Kwanza nishukuru sana kampuni ya JTI kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya kwa wakulima wetu maeneo mengi. Sasa ununuzi unaenda vizuri, lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuendelea kutuwekea mazingira mazuri ya ununuzi wa tumbaku kwa wananchi wake. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi nzuri, lakini anaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wananchi wake, kwa wanunuzi na wawekezaji wote nchini, ambapo sasa tunaelekea kwenye ununuzi wa tumbaku ambapo masoko yanaenda vizuri, wanunuzi wanapata tumbaku nzuri na masoko yanaenda vizuri. Niendelee tu kuwaomba na makampuni wengine wote wanaojihusisha na zao la tumbaku waendelee kutenda haki kwa wakulima, waendelee kuwanunulia tumbaku vizuri, waendelee kwa mahala ambapo kuna changamoto wakae chini washauriane, ili mwisho wa siku tumbaku ziweze kununuliwa vizuri, na mkulima wetu aliyefanya kazi kwa miaka 12, kwa miezi 12 ya akiwa shambani aweze kupata faida na kurudisha faida nzuri kwa wakulima. Ununuzi unaenda vizuri tofauti na awamu ilivyoanza. Kidogo kulikuwa na changamoto, malalamiko yalikuwa makubwa, lakini nimekuja kujiridhisha mwenyewe, nimeona hali ya ununuzi sasa inaenda vizuri. Kwa kweli niendelee kuwashukuru pia bodi ya tumbaku kwa kazi nzuri ambazo wanafanya vizuri. Nimshukuru mkurugenzi wa bodi ya tumbaku ndugu yangu Stani Mnoze pamoja na wakurugenzi wake na wateuzi wafawizi wa bodi ya tumbaku katika maeneo yote yanayonunua tumbaku, wanafanya vizuri na wastani wanaendelea kuongezeka. Wastani wetu wa kitaifa ni dola 1.63, waendelee kuufuata na kuzingatia. Ndio bei elekezi ya halmashauri ya tumbaku Tanzania, ndio bei elekezi ya serikali. Tuungane vizuri, waungane na Mheshimiwa Rais kuwasaidia wananchi wetu waweze kupata fedha, waweze kupata madaraja mazuri, ili waendelee kuongeza uzalishaji msimu ujao, waendelee kufanya, warudi shambani tena kwa ajili ya kuhakikisha wanaweza kuhudumia wananchi wao. Kubwa sana waendelee kuomba wanunuzi, kila mmoja achukue jukumu lake, atende haki yake kwa mujibu wa sheria ya bodi ya tumbaku. Taratibu zote tulizojiwekea kwenye halmashauri ya tumbaku wanazijua. Kwa hiyo kila mmoja akizifuata na imani hatuwezi kusumbuana sana. Changamoto ya tumbaku ni kubwa sana kwa sababu wanaanza kulima ndani ya miezi 7, miezi 8 mpaka mwezi wa mwaka ujao ndo anaingia sokoni. Kwa hiyo ni vizuri wawatendee haki, lakini mkulima pia asichanganye madaraja. Waendelee kuweka tumbaku nzuri, waendelee kufunga vizuri, wasichanganye ngurai, wasichanganye madaraja, wasiweke maji ili tumbaku kuibadilisha rangi. Mwisho wa siku inapoenda sokoni wasiende wasipigwe reject, waweze kupata madaraja mazuri na watende haki, na mwisho wa siku warejeshe fedha za benki na wao waweze kubaki na faida. Na niwaombe pia mabenki, biashara hii ni ngumu sana inayofanywa na mkulima, wanakopesha, wanawekeza fedha nyingi sana. Kwa hiyo waendelee kupunguza riba na kupunguza masharti kwa wakulima. Tunajua riba imepungua, lakini waendelee kupunguza masharti kwa wakulima ili ukopaji wa wakulima wetu uwe rafiki, waweze kupata kukopa wakulima wetu waweze kuendesha kilimo cha kisasa na cha kibiashara. Wanapunguza riba, lakini masharti yanaendelea kuwa magumu. Kwa hiyo mabenki naendelea kuwaomba kwamba wapunguze masharti ili wakulima wengi waweze kukopa fedha. Kwa hiyo masharti wanayoyatumia kuwakopesha wafanyabiashara pia waweze kuyatumia vile vile kuwakopesha wakulima wetu ili waweze kupata faida. Mwisho wa siku mtu anakopa bilioni 10 kwa mwaka. Mfano vyama vya msingi vinakopa mpaka dola milioni 24, lakini dola milioni 24 zinarudishwa kwa mwaka mmoja tu. Lakini kwa nini angalau wasigawanye hata miaka miwili ili mkulima anarudi na hela nyingi nyumbani aweze kuboresha maisha yake na kilimo kiweze kuongezeka na kiwe kenye tija. Ukiangalia leo bei ya mbolea inazidi kupanda sana. Kwa hiyo ningeenda kuomba mabenki pia waendelee kupunguza masharti ili mkulima aweze kukopa, aweze kutengeneza faida yake, na mwisho wa siku uzalishaji uendelee kuongezeka na wakulima wengi waendelee kuwa matajiri.
Kwa majina naitwa Mlekwa Sostenes, ni katibu meneja wa chama cha msingi Umoja. Kwa ujumla soko la leo liko vizuri, wanunuzi wamejitahidi, wamenunua vizuri, japo mapungufu yanakosekana, lakini wamejitahidi kwa kweli, wameweka madaraja vizuri kulingana na tumbaku yenyewe ilivyo. Wamejitahidi, nawapongeza sana kwa kweli, wamejitahidi kununua vizuri, wamewapa wakulima hela, japo kuna mapungufu kidogo, lakini at least wamefanya kitu kwa wakulima. Na wakulima cha kuambia ni kuendelea tu kupambana, walime vizuri, waweke mbolea ya kutosha, wasipewe mbolea hapo wanaenda kuficha au kuuza. Cha kufanya wakipewa mbolea walime, waweke mbolea yoyote kulingana na makisio waliopewa.
Kwa jina anaitwa Andrew Mshobozi Joseph, ni mkulima wa chama cha msingi Umoja. Leo tulikuwa tuna soko ambalo tumeleta mitumba takribani 2000. Mwenendo wa soko umekuwa ni mzuri kwa kweli, kwa sababu wakulima wamepata kile walichostahili kutokana na jitihada zao walizozifanya mashambani. Wanunuzi walikuwa fair, tulikuwa tunaongea nao vizuri kulingana na tumbaku jinsi ilivyo. Kwa ufupi, soko lilikuwa ni zuri sana. Kwa changamoto nilizoziona, na washauri wakulima wenzangu kwamba tujitahidi kuchambua tumbaku zetu vizuri na kuzipanga kwa madaraja yanayostahili, ili tunapokuja sokoni basi tusiwe na usumbufu wa mkanganyiko au mchanganyiko wa madaraja hali inayopelekea mitumba mingi kurudishwa kuwa rejected. Lakini pia kwa upande wa wanunuzi na kampuni ya JTI kwa ujumla, nazidi kuwaomba waendelee kutoa elimu juu ya madaraja ya tumbaku kwa wakulima kabla hawajafika sokoni ili kupunguza ule mchanganyiko wa madaraja.
Kwa majina naitwa Ali Mohamed Kiangi, ni meneja wa eneo la Ubagwe iliyoko Uloa. Nyuma yangu hapo unapoona ni tunafanya masoko, na leo tunafanya masoko kwa vyama vya msingi viwili ambavyo viko katika halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Soko tunalofanya leo ni tuna mitumba 4500 tunafanya katika vyama viwili vya msingi ambavyo ni Nonwe mitumba 2500 na Umoja, chama cha msingi Umoja mitumba 2000. Lengo letu sisi kama JTI ni kuweza kutoa madaraja mazuri kwa wakulima, kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanaweza kufaidika na bei ambazo tunatoa ili kuweza kuendesha kilimo chao vizuri, lakini pia kuweza kujipanga katika msimu unaokuja wa kilimo. Kwa hiyo nyuma yangu unapoona ni shughuli za masoko zinaendelea, na unavyoona ni wakulima wangu ambao wanakuwa wananakili madaraja ambayo wameweza kuyapata katika soko la leo. Lakini pia soko la leo ni soko ambalo ni kati ya masoko ambayo tuna mifumo miwili ambayo JTI tunaitumia, ambapo mfumo mmoja ni wa majaribio ya ununuzi ambayo kimsingi kampuni ya JTI inakuwa inanunua moja kwa moja kutoka kwa mkulima, kati ya kampuni na nani na wakulima. Lakini pia kuna mfumo mwingine ambao unatumika nchi nzima ambao ni wa bodi ya tumbaku kuweza kutangulia mbele, lakini pia na kampuni kufuata nyuma. Kwa hiyo hili soko la leo ni soko ambalo tunafanya majaribio ambayo yaliweza kupitishwa katika hivi vyama vya msingi viwili, na unavyoona shughuli zinazoendelea nyuma yangu ni wakulima wanaweza kunakili madaraja. Na so far mpaka sasa hivi tunavyoelekea, hivi vyama vya msingi vilivyo nyuma yangu tunafanya masoko ni la tatu kwa chama cha msingi Nonwe na soko la pili kwa chama cha msingi Umoja. Na mpaka sasa hivi madaraja ambayo yanaweza kuwekwa au wastani wa masoko ambayo yameweza kupita yameweza kuwafurahisha sana wakulima. Kama unavyoona shughuli zinavyoendelea hapo nyuma bila shida yoyote. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya JTI lengo letu kubwa kwa msimu huu wa kilimo, kulingana na tumbaku ambazo zinakuja, tumeona kwamba tumbaku licha ya changamoto ya hali ya hewa, lakini wakulima wetu wameweza kujitahidi kuweza kufuata utaalam, lakini pia na ushauri ambao tunaweza kuwapa kulingana na hali ya hewa ilivyokuwa inaenda. Kwa hiyo tumbaku inayokuja msimu huu pia ni nzuri, na ndio maana mpaka sasa hivi wastani wetu wa bei uko juu.
Mimi kwa majina naitwa Hamisi Majogoro, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika KAKU. Kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa mbunge, mimi nimekaa kwenye kiti chake kama mtu wa pili kutoka kwake. Ameacha kama ikiwa salama, ameacha ushirika ukiwa salama, na mimi nitaendeleza kwa nguvu zangu zote, kwanza kuwaunganisha wakulima, pia kuwaeleza ni kwa nini, sababu gani tunahitaji tutoke pale tulipo tuelekee kwenye mazingira yaliyo na faraja zaidi. Nataka niwaambie, Rais wetu Samia Suluhu Hassan anaipenda sana Tanzania, anawapenda sana wakulima wa zao la tumbaku. Ninahitaji nendeni mukajenge mabani. Uzalishaji mzuri unatokana na mabani. Pia ukitafuta haki lazima kwanza utende haki. Mimi nasema nitasimamia, nitatetea pale ambapo nitaona kwamba sehemu zote mbili hazifanyi kazi vizuri.